Haleluya! Napenda kukusalimia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wakati huu napenda kukukumbusha neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa 23, na unasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Haleluya! Ndugu yangu, natamani kukumbushe kitu hichi. Kiburi ni hatari sana kuendelea kuishi maisha ya kuwa na kiburi, kwa sababu kiburi kinaendelea kuchimba shimo mbele yako katika njia unayoiendea, hivyo utaelekea maporomokoni, utapotea. Lakini unyenyekevu ni daraja, ni kitu ambacho kinatengeneza daraja la wewe kwenda kukutana na Mungu ambako Mungu anataka uelekee. Nitakukumbusha habari za mtu mmoja kwenye Biblia, alikuwa anaitwa Daudi. Kwenye historia mojawapo za Mfalme Daudi, inasemekana kwamba Mfalme Daudi alipewa kondoo 100 wa baba yake akawachunge, lakini katika wale kondoo 100 mmojawapo akapotea. Alipopotea kondoo mmojawapo, Daudi akawaacha kondoo 99 akafuata kondoo mmoja aliyepotea. Daudi akamwona yule kondoo aliyepotea amedumbukia kwenye korongo kubwa mno, ambalo hilo korongo ni vigumu kushuka. Kuna mawili, unaweza ukafa au ukawa hai. Lakini Daudi aliamua kupoteza maisha yake kwa sababu ya kondoo aliyepotea. Daudi akashuka katika ile korongo na kumchukua yule kondoo ambaye alikuwa amenasa katika ile korongo. Na kitendo hichi alichokifanya Daudi, Mungu alipoona hilo jambo, Mungu akaweka agano na Daudi, akamwahidi Daudi kumfanya kuwa mfalme wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ndugu yangu, maisha ya kiburi yana mwisho wake. Kiburi ulicho nacho kwa sababu ya vile jinsi ulivyo hakitakusaidia kitu, kwa sababu faida za kiburi ulicho nacho ni za muda mfupi. Unaweza ukavimba kweli, unaweza ukajiona kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine, lakini bado kiburi ulicho nacho kinakupeleka mahali pabaya. Kuna mahali utaelekea kuangamia kwa sababu ya kujiona kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine. Lakini leo hii Mungu anataka uwe una tabia yake ndani yake. Hawezi kuwa mtu wa Mungu kama una kiburi. Kama una kiburi, maana yake umemkataa Mungu ndani yako. Kama unajiona kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine, lakini wakati huu ni wakati wa kuvaa unyenyekevu. Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Anataka usijione kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine. Mungu anataka uwaone watu wengine ni bora kama vile jinsi wewe ulivyo, kuliko hata wewe jinsi ulivyo. Mungu anataka uone hivyo leo. Anataka ubadilishe mtazamo wako leo, unyenyekevu uweko ndani yako, uweze kunyenyekea kwa watu wote wanaokuzidi, hata walio wadogo kwako. Mungu anataka uwe mnyenyekevu, tabia yake hiyo ya Mungu ikaumbike ndani yako. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.